Na mwanasheria wao na watu waliotoa ushahidi, kuna picha ziliwahi kuenea za huyo mke wa marehemu za utupu.
Ndio, umeona maneno.
Ehe.
Wakati yuko kwenye ndoa.
Akiwa kwenye ndoa yake. Yes. Na kilichotokea huko bwana ni mvutano. Naweza nikasema ni mvutano au mtafaruku au heka heka au kutokuelewana baina ya familia mbili, ambapo ni mke wa marehemu pamoja na ndugu wa marehemu.
Aha.
Na kilichotokea ni kwamba kuna bwana amefariki ambaye ndio mume. Sasa wakati amefariki, inavyosemekana kwamba ndugu walikuwa wamepanga kumzika mwenye marehemu nyumbani kwake, yani kwenye mji wake pembeni pale. Ehe, yani kwenye uzio, lakini yani kwenye nyumba, kwenye eneo lake ndio maziko yafanyike. Lakini mke wa marehemu akagoma, akasema kwamba hawezi kuzikwa hapo. Kwa hiyo ya mwenyewe mume, mume mwenyewe anafanya.
Hiyo nyumba ya nani? Marehemu mwenyewe amejenga mwenyewe, ndo anaishi hapo, alikuwa na familia yake na watoto.
Alikuwa anaishi hapo na familia yake na mke wake pamoja na mtoto wake mmoja, azikwe pale
Kwa hiyo baada ya kufariki umo umo ndani kwenye uzio wa ile nyumba.
kwenye nyumba yake. Yes. Na hivi ninavyowaambia, unajua kaburi mpaka lilikuwa limeshachimbwa, limeshajengewa, eh? Na ilikuwa maziko yafanyike Ijumaa saa
Ijumaa ya
Wosia huo aliutoa mwenyewe
8
wiki iliyopita
marehemu?
inavyosemekana, alisema inavyosemekana.
Ah, inavyosemekana.
Sasa unajua tena vitu, jambo likitokea kila mtu anakuwa anasema la kwake. Na yani imekuwa mvutano, imekuwa mtafaruku tangu siku ya kwanza kwenye msiba. Yani kulikuwa hakuna maelewano baina ya ndugu wa marehemu pamoja na mke wa marehemu. Lakini mke wa marehemu akawa ameshikilia hivyo kwamba yeye hataki mume wake azikwe mle ndani.
Azikwe pale.
Kwa hiyo hayo mambo yameenda, watu wakawa sasa wameshapewa taarifa kwamba maziko ni Ijumaa, wafanyakazi kazini kwake na huyo mwanaume wakawa wameshaandaa taratibu zote za maziko kama unavyojua, kupamba, sijui vyakula, sijui vitu gani, wakawa wameshaandaa kwamba wanajua kwamba wanamzika mfanyakazi wao. Lakini haikuwa hivyo. Yani haikutokea hivyo kutokana na uovu Kikristo.
Mazishi ya Kiislamu Kikristo.
Na mke kumbe wakati huu watu wanapambania kwamba siku hiyo ndio siku ya maziko, kumbe mke tayari alikuwa ameshakwenda mahakamani.
ametoka msibani ameenda mahakamani.
Sasa kupinga na akaweka zuio kweli, na mahakama ikasema kwamba isizikwe kwanza mpaka isikilizwe kesi.
Kwa ajili ya kwenda kupinga hilo kesi.
Wakati huo ukumbuke ni Ijumaa, eh? Kwa hiyo juzi Jumamosi, jana Jumapili, leo tena ndio wakaambiwa fanya nini? Wanani warudi mahakamani. Sasa watu wakawa wamechukizwa sana, kwanza ndugu pamoja na majirani wa eneo lile, kuona kwamba yani kwa nini inakuwa hivyo, kwa nini yani huyu mtu anakuwa hajazikwa. Na kilichotokea wakati ndio watu wamefika pale kwa ajili ya kujiandaa na maziko na nini na vyakula vishaandaliwa na kila kitu kimeandaliwa mpaka kaburi, watu wako pale, wakaitwa na MC kuambiwa kwamba kuna tangazo hilo la kutokuzikwa marehemu.
Sababu ni kwamba kuna court injunction, yani pingamizi la mahakama. Sasa basi, tunachowaomba ni kuwa watulivu, tuendelee na ratiba iliyopo hapa sasa hivi. Hiyo injunction itafanyika. Kwa hiyo mambo yote kuhusiana na maziko, taarifa zake zitatolewa baada ya kuhudhuria huko mahakamani na kupata maelekezo. Asante sana.
Tunashukuru.
Hapo ni baada ya nani, baada ya nani MC kuambia kwamba watu waendelee na ratiba nyingine, watu waweze kula, lakini kuzika hakuna tena kwa sababu imetoka oda kutoka mahakamani kwamba maziko hakuna. Kwa hiyo majirani pamoja na ndugu ambao walikuwa pale wakasema sisi hatuli, hatujaja kula, tulikuwa tumekuja kuzika. Sasa hapo ndo heka heka ilipoanzia.
Na leo tumeambiwa tunazika na tunakuja hapa tunaambiwa marehemu azikwi. Basi tunaondoka tu, tuna chakula tumepata kuzika, tukupata kula. Mwanetu, ndugu yetu, mtoto wetu. Ni yetu tuuma sana.
Kula chakula tunataka tumstiri mwenzetu.
Sasa ndio kila mmoja mmoja tena. Jirani yetu ina maana mbona maneno.
Hili jambo kwa kweli linatuumiza sana. Linatuumiza sana. Ndugu yetu amefariki toka Jumatatu. Kwa kweli toka Jumatatu amefariki. Tunahudhuria hapa Jumatatu amewekwa mochwari mpaka ya leo hii wanasema mazishi.
Tumekuja hapa tena kushiriki na mwenzetu, imeshindikana tena, tumeambiwa turudi. Hakuna kuzika. Mpaka hapo kweli ni vizuri kweli tunavyofanyiwa? Anavyofanyiwa marehemu kwetu ni vizuri? Mwanamke mwenzetu kwa kweli, mke wake wa ndoa sio vizuri. Likikaa pale kaburi kuna tatizo gani? Hataki yeye kaburi liwepo pale. Nyumba ya mwanamume. Tumeambiwa tule tuondoke. Sisi tuna raha gani tule hicho chakula? Sisi tumekuja kuzika, hatujaja kula.
Kwanza mimi kwangu nimepika pilau. Ile nini takataka
Kwa kweli haijawahi tokea.
Kiaraka.
Kwa kweli haijawahi kutokea hili jambo.
Haijawahi kutokea. Yaani huku mpaka kawafanyisha wanaume wengine wawe na stress, anakwambia bora hela yetu tunywe bia kuliko kujenga kwa mfumo huu hatutaki. Kwa sababu yule baba hana makosa, katafuta mwenyewe, alafu yeye mwenyewe huyo mdada inavyosemekana alikuwa sio mtu wa kusema anafanya biashara, yani mama wa nyumbani, mtu katafuta nyumba yake na akaacha usia azikiwe pale, anakataa kivipi? Yaani kiufupi mwanamke mwenzetu katutia aibu kubwa sana, yani kila mtu analalamika, yani katutia aibu. Yaani tunafanya tunaenda tunarudi, tunaacha kazi zetu, tunaenda tunarudi, haya maiti inakuja, kumbe yeye anasemekana yuko ndani anawatumia watu, ndio watu wanazuia kuzika maiti hapa itakiwi kuja, anasema mimi nina hela yangu, kama hamuna hela ya kwenda kusafirisha huko Moshi, mimi nitatoa hela yangu mimi kama mimi, ili maiti isizikwe hapa.
Mke wa marehemu.
Mke wa marehemu, ehem. Lakini majirani wanasema chini ya carpet inasemekana mke wa marehemu anataka kuuza hiyo nyumba baada ya hayo ni maneno sasa, maana unajua likitokea jambo.
Na katika chini ya kapeto wanavyozungumza watu wanasemekana huyu anataka kupauza aondoke, ana mambo yake machafu, ndio maana familia mwanaume hawamkubali. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo kiufupi hapa haijulikani. Inasemekana Jumatatu mpaka mahakama wafanye nini, watoe maamuzi, lakini mahakama mpaka sasa hivi hatujui Jumatatu atazika au hawatozika. Yaani iko hivyo. Lakini tangia jana haya leo hii tunapigiwa simu kesho saa 8 tunakuja tunaambiwa haya mwili umezuiliwa, kaenda kuzuia mwili au usitoke mwili ili yeye, yani yeye kama yeye anakwambia mwili hapa usitoke. Yeye kuna jana walipokuwa wanachimba kaburi imekuja rufaa, imekuja nani stop order ile, wameleta stop order, wamesema hapa haiwezekaniki. Kwa hiyo ina maana sasa jana sijajua kama walimalizia kujenga kwa sababu walikuwa wanamalizia stage ya mwisho kuweka tiles usiku. Ndio leo tunaambiwa kuzika kesho, leo tunaambiwa tena yule kaenda kuzuia maiti. Kiufupi hamna msiba, kuna majanga. Kiaraka hii, yani kila mtu anamzungumzia yule mdada. Yaani Msukuma anamuuliza watu huyu Msukuma wa mchongo, kwa sababu hamna Msukuma mwenye roho mbaya kupitiliza. Mdada kaeka historia kubwa sana Kiaraka, yani kiufupi huyu mdada sijui kama ataishi na watu vizuri hapa. Yani labda yani kila mtu anasema kuna kitu anategemea. Anaweza labda anafanya hivi, anaweza akaondoka kama wanavyosema watu mchongo wake, yani anasema hapa yeye aondoke tu arudi huko Kinondoni. Tumesusa ndio hatuli, sisi tumekuja kuzika, hatujaja kula, wengine tumeacha ugali wetu na mlenda nyumbani. Hatujaja kula pilau sisi huko. Buffet wakae huko wale wenyewe, tulitaka tule na tuzike. Lakini sisi Tangazo maiti haiwezi kufika.
Mara mnasikia tangazo.
Sasa tunakula nini?
Kweli.
Wanatuchukulia sisi tuna njaa. Njaa tunayo lakini sio kwa staili hiyo.
Wananzengo. Majirani wao wanasema walikuwa wamekuja kuzika hawajaja kula kwa sababu sasa ndo ratiba imeenda ndivyo sivyo, imebidi watu waambiwe wapate tu chakula waendelee na ratiba nyingine mpaka watakapoambiwa tena.
Habari ndio hiyo, hatuli.
Tumekuja kwa ajili ya kumuhifadhi mwenzetu kijana mtoto wetu. Leo hii tunaambiwa eti tule, alafu maiti hazikwi leo mpaka Jumatatu, sijui ndio mwafaka uishe. Hiyo ni haki gani? Hiyo sio haki. Mwanamke kama mwanamke, wewe huna uchungu? Si amezaa yule na mtoto. Kwa nini afanyie mtoto mwanamke mwenzie? Kisa hana wazazi wake, labda ndio hivyo inavyosema kama wazazi wamefariki. Hivi mume wake akazikwa Kinondoni, akati mji wake uko pale. Ni kweli? Kaburi imeshachimbwa, akazikwe wapi? Kinondoni. Inahusiana na nini?
Wana mpango
Ni kitu ambacho mwanangu hakiwezekani, kwa sababu sisi ni wanawake tuna uchungu. Mimi leo inaniuma yule kijana, lakini mimi tangia juzi mimi nasema naumia ninavyoona jinsi yule mama pale ndani hali hafanyeje, ni vicheko na kuchati. Anachati. Umeona? Kazi yake ni kuchati tu, hali hafanyeje, hana uchungu, yani haonyeshi kwamba ana uchungu na yule mwanaume. Kwa hiyo pale kuna changamoto mama yangu.
Hao wa viongozi sijui ni mahakama sijui ni nani, hebu watusikilize.
Tunaomba tusikilize jamani, wa mahakama.
Watusikilize sisi wana majirani.
Huyo marehemu azikwe kwake jamani, tunaomba serikali tusaidie.
Marehemu azikwe kwake, hana shida wala hana ubaya. Nyumba ni yake, ni jasho lake, na ana mtoto wake ni mdogo pale.
Marehemu azikwe nyumbani kwake, ni haki yake.
Wanaume watatuogopa, hata ambao hawajawahi kuoa watashindwa kuoa, kwamba kumbe ndoa ziko hivi, kumbe ndoa ziko hivi.
Hawatuamini tena, wengine tunaomba kwenye ndoa tuaminiwi tena.
Kwa hiyo mwanangu, sisi kilio chetu sisi ni hicho, tumeumia sana na tunaondoka na hata chakula hatutakula kwa sababu ya uchuki binafsi ya ule mwanamke.
Tunaomba serikali wa mahakama iamue tu baba azikwe kwake.
Hatuli chakula, hatuna njaa, tumekuja kwa ajili ya kumsindikiza marehemu. Lakini kama kuna mgomo marehemu hatazikwa, basi sisi ngoja tumuache, kwa sababu yeye sio Mungu.
Mtu wake toka Jumatatu amekosa nini kukawa wake?
Aliyemchukua marehemu ni Mwenyezi Mungu, na yeye yupo kwa ajili ya uhai wa Mwenyezi Mungu.
Mali zake ndo zinamtesa. Mali zake, jasho yake ndo zinamtesa.
Anapigana na ndugu wa marehemu kwa ajili ya uhai wake. Hawezi kujua kwamba yeye ataondoka lini katika hii dunia.
Mshahara marehemu,
Hata marehemu hakutaka kuondoka. Ni changamoto za Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Lakini yeye yake.
Hakuna atakayebaki mwanangu duniani, kila mtu ataenda kwa wakati wake aliopangiwa na Mungu.
Kwa wakati wake utafika na tarehe zake.
Lakini mwenzako kama katangulia, basi mstiri mumeo, usimzalilishe. Si anamzalilisha sasa mbele ya umati, ila si dharau, anamzalilisha mume wake. Inawezekana basi yule binti alikuwa hana mapenzi na yule mwanamume kafuata pesa pale. Alikuwa amefuata pesa. Kama alikuwa na mapenzi ya dhati, mwanamke mwenye mapenzi na uchungu wa mume wake asingefanyia mume wake hivyo. Angezikwa popote, hata kama ni kieneo kilichobakia hiki hiki, mume wangu ahifadhiwe hapa, nikitoka namuona mume wangu, nikitaka kwenda mahali mume wangu asubuhi namuaga naondoka hivyo. Lakini kwa hivyo alivyovifanya kwa kweli sio ustaarabu. Kuna yani majirani wote hakuna aliyependa huu mchezo. Msiba mzima tangia juzi watu wanalalamika, watu wanachukia, wanamchukia mpaka wamemchukia yule binti.
Huyu dada ametusikitisha kwa ukweli.
Azikwe kwake. Azikwe kwake.
Azikwe kwake.
Tunataka azikwe kwake. Tunataka azikwe kwake.
Sana kiukweli imekuwa sintofahamu hivi. Ndugu wafiwa, yani ndugu wenyewe wa marehemu wa huyo bwana walikuwa wako kwa majirani, wanakaa kwenye viwambaza wambaza vya majirani. Ndani yuko mke pamoja na ndugu zake na marafiki zake. Na hawa majirani ndio hivyo tena wamefanya maandamano kwamba wanataka marehemu azikwe kwake.
Azikwe kwake.
Ndani watu wakaingia mpaka ndani, mpaka kwenye kaburi. Kama kwamba kaburi kwa limeshachimbwa Na kaburi kwa limewekewa walinzi wa suma wawili pale.
Kila kitu tayari.
Kwamba hakuna Yani wamekaa pale standby.
kuzika.
Majirani wameingia mpaka ndani, mpaka kwenye mziki, wamefika pale wakaanza na kucheza na mziki mpaka mziki ukazima. Yaani kuanza nyimbo zile za mapambio za dini, si unajua?
Mm.
Mm.
Fanyeni kazi ya Mungu, huyo aliyewaita mtetezi wetu hata kama mkibezwa, mkisemwa na kutukanwa, mtetezi wetu tuimbe. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai.
Pigeni picha sana, azikwe hapa. Pigeni picha sana sana sana, azikwe hapa. Pigeni sana, nipige sana. Siku ya ngapi leo? Siku ya ngapi yupo kwenye friji? Yupo siku ya ngapi? Mnamweka kwenye friji mpaka leo. Hivi mpaka saa hizi chukuliani kwanza hisia. Laiti ungekuwa wewe upo kwenye friji mpaka leo na usizikwe na usigeuzwe na usifanywe nini hapa nyumbani kwake, tatizo nini? Kaeni tumuogope Mwenyezi Mungu. Sisi wote tunakwenda chini, hayupo atakayebaki. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Yule ni kiumbe ambaye mpaka sasa hivi anayepambana nayo anayajua yeye. Anatamani kuambia jamani nitoeni, lakini haiwezekani. Anatamani kuambia mwenzenu nisaidieni, haiwezekani. Mnazidi kumng'ang'ania awe ndani mpaka leo kwa sababu gani? Mwacheni azikwe, atolewe azikwe. Hapa ni nyumbani kwake, na mtu yeyote anapokufa popote azikwe pale pale anapokufa. Leo mnamwangaisha akazikwe wapi? Na wakati mji wake leo kaburi limechimbwa, mnafukia nini pale? Nani mnamfukia pale? Kama sio yeye ndio mliomwandalia, na yeye ndo aliyekufa na anahitaji pale azikwe. Hapana, mwacheni azikwe. Tumwogope Mwenyezi Mungu, tumuogope, tumuogope, tumuogope. Anatamani leo angekuwa na mwanawe, anatamani dodo zake angeziangalia, anatamani maua yake angeyapamba, kila kitu anatamani angekifanya, lakini inashindikana, kafumbwa.
Dada akiwa anaongea maneno mazito.
Majirani wameongea kwa jazba.
Anaongea maneno yanagusa sana hisia.
Wameongea kwa jazba, lakini ndio hivyo, mke wa marehemu alikuwa yuko ndani na familia yake, wanakuambia anakunywa tu bia na chati, hana neno.
Da.
Mke wa marehemu
Na ndugu zake na jamaa na marafiki na nini, wakiwa wanasubiri agizo la mahakama. Hivi tunavyozungumza saa hizi tutajua mwafaka kwamba
atazikwa
Majibu ni leo.
wamepewa leo sasa. Yani ndio wajue kama wanazika vipi
Ndio nasema marehemu aliacha uhosia au hakuacha?
usia.
inavyosemekana kwa ndugu wanavyodai.
Kwamba aliandika.
Wana uthibitisho?
Sijui sasa kama aliandika ama vipi.
Kama maneno ya mdomoni hawezi kuwa na nguvu.
Naweza kwa mkinga.
Kama uthibitisho upo, makaratasi anayo sawa, lakini kama maneno ya mdomoni alikuja nyumbani kwangu alisema lazima azikwe kwake. Mwanamke ana nguvu, ana maamuzi mume azikwe wapi.
Lakini pia mahakama hujui itaamuaje. Kama itaamua ziko papa, hata kama usia hakuna, ndo tuiache ifanye kazi yake.
Na unajua makaburi ya Wakristo yanavyojengewa, tiles nini, yani tayari vyote tayari.
Vyote vilishaandaliwa.
Kwa maana hiyo kama mahakama itaamua kwamba asizikwe pale, sasa sijui patavunjwa, sijui itakuwaje.
Na
Akipata ugomvi.
Panavunjwa
ikiamua zikwe pale.
Panavunjwa? Sijajua, lakini ndio sasa hivi wanasubiri kwamba kitu gani kitatokea.
Lakini mke wa marehemu nimemwelewa.
Ila ndugu hawapo ndani, wako nje. Wanashindwa kuingia ndani kwenda kulia msiba wa ndugu yao vizuri kwa sababu ya kutokuelewana na mke. Wa heka heka ya jana, kwa ambaye pengine hakusikia, hajui labda pengine heka heka mwendelezo huu imekuwaje, ni kwamba kumetokea mvutano baina ya mke wa marehemu pamoja na ndugu wa marehemu baada ya mwanaume kufariki, yani mume kufariki, ambapo ndugu walikuwa wanahitaji kufanya mazishi pale pale nyumbani kwa marehemu, yani humo humo ndani kwake, kwa sababu ana eneo kubwa.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wameshaandaa kabisa eneo la kuzikiwa na wakawa wameshachimba kaburi, limeshajengewa kwa ajili ya kufanya maziko. Lakini mke wa marehemu akagoma, akasema kwamba haiwezekani, aidha akazikwe kwao Moshi au akazikwe kwenye makaburi ya Kinondoni, ndio alivyokuwa amesema mke. Kwa hiyo katokea ugomvi mpaka ndugu wa marehemu kuwa wanakaa nyumba za nje kwa majirani, msiba hawaendi kukaa ndani kulia msiba, ndani akawa yuko mke tu pamoja na ndugu zake. Na hata hivyo hivyo jambo hilo pia likawa limeteka hisia sana kwa majirani wa eneo lile ambao wenyewe wanadai kwamba walikuwa wameishi vizuri sana na marehemu. Kwa hiyo jambo ambalo lilikuwa linaendelea pia lilikuwa haliwafurahishi. Kwa hiyo akasema kwamba azikwe pale ambako mwenyewe alihitaji, ndugu wanapopahitaji azikwe hapo. Kwa hiyo majirani walikuwa wanataka azikwe kwa sababu walikuwa wanaona kwamba muda umezidi, kwa sababu mpaka siku ya maziko iliandaliwa ilikuwa ni Ijumaa saa 8, vyakula vilipikwa, kulipambwa kama kawaida, yani kwa ajili
Mm. Mm.
Watu wamekwenda kwa ajili ya kuzika.
ya watu wameenda, watu ofisini kwake wametoka na mausafiri kwenda huko kwa ajili ya kuzika. Na msiba, unajua mfanyakazi kama hivyo wa serikali unakuwa inaandaliwa na ofisi. Kwa hiyo ofisi ndio ilikuwa imeandaa ofisi yake kwa ajili ya masuala ya kuzika. Lakini matokeo yake ikaja barua kutoka mahakamani kwamba kuna zuio, mke wa marehemu amepeleka shauri hilo mahakamani kuzuia mume wake asizikwe pale, yeye hataki. Kwa hiyo ikabidi maziko hayakufanyika. Kwa hiyo pamoja kwamba majirani jana kama mlivyosikia na nini kuandamana kwamba tunataka azikwe kwake na nini na nini, lakini haikuwa hivyo. Sasa jana Jumatatu, kwa sababu issue ilikuwa ni Ijumaa.
Mm.
Kwa hiyo walipoenda Ijumaa, ile zuio ndio lilivyokuwa limepelekwa Ijumaa. Kwa hiyo akaambiwa aende mahakamani jana Jumatatu. Kwa hiyo jana wakati sisi tunarusha kipindi hapa, wenyewe ndio walikuwa wako mahakamani. Kwa hiyo walipoenda kule, hakimu kasikiliza pande zote mbili, akamwambia kwamba hukumu ni leo. Sasa leo na mapema tu asubuhi wameenda, hukumu imetolewa. Hukumu imetolewa na alicho sema mheshimiwa hakimu kwamba kwa jinsi alivyosikiliza pande zote mbili, mume
Mm.
Uwiano wa pande zote mbili
pande mbili, kumsikiliza mke pamoja na ndugu wa mume, kwamba mume azikwe nyumbani kwake pale pale,
pale alipopataka yeye mwenyewe
Pale pale.
pale pale ambako kaburi
pazito.
Om.
Shughuli imeanza upya.
limechimbwa, pale pale. Lakini hata hivyo pia alikuwa hataki, mke alikuwa hataki
Ambapo mkewe alikuwa hataki
Mm.
kabisa mume wake azikwe pale, lakini au Kinondoni.
aidha Moshi au apeleke Kinondoni. Angefanya na Moshi alikuwa yuko tayari kutoa gharama za kupeleka.
Lakini hata hivyo kwa sababu ndugu pia walikuwa hawana shida na wenyewe pia walikuwa washajiandaa kwa chochote. Kwa hiyo hata Moshi huko na wenyewe walikuwa washaandaa kwa vyovyote itakavyokuwa.
Kwa vyovyote ilivyokuwa.
Kama leo kama hakimu angehukumu vyovyote, walikuwa wananyanyuka wanaenda zao kuzika kwao. Kwa sababu wanasema wenyewe hawana shida hiyo.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini hakimu kasimama upande wa ndugu.
Kahukumu, yani haki.
Maana kaifuata haki.
Kasikiliza Kasikiliza pande zote mbili, kamsikiliza mke, kasikiliza ndugu wa mume,
Mm. Pande zote mbili.
Hawa ameleta ushahidi na hawa ameleta ushahidi wao.
ameleta ushahidi. Kwa hiyo kama hakimu sheria inavyosema, yeye amehukumu yeye. Kuna vigezo, kuna vitu vingi na nini, na kulikuwa kuna wanasheria. Mke alikuwa na mwanasheria wake na ndugu alikuwa na mwanasheria wake.
Mm.
Kwa hiyo hapo wamecheza mawakili na nini na ushahidi, yani wamecheza wanaojua sheria zao.
Kila mtu kuleta vielelezo pasi na shaka.
Yes.
Yeah.
Kila mtu kapeleka vielelezo. Kila mtu yani kapeleka cha kwake cha ushahidi ambacho hakimu amejiridhisha nacho. Sasa nimezungumza na ndugu wa marehemu, dada wa marehemu ambaye alikuwepo mahakamani.
Nilikuwa mahakamani ndo narudi hivyo nyumbani. Yaani ndo naingia karibu na nyumbani hapa. Tumeshinda. Na kuzika ni leo hii. Kwa hiyo kama mnakuja mje mapema hii. Hii tunazika leo hii. Sasa hapo ndo atajua yeye mwenyewe amue kuwepo sipokuwepo. Sisi tayari ndio tumehukumu imetoka, ndio hivyo tunazika leo. Yaani familia tumeamua tuzike leo. Haina haja tena kumweka marehemu tunamtesa. Tulikuwa na wakili na pia sisi tuliojiwa. Ndio jana tulivyojiwa, watu walikuwa wanahojiwa mmoja mmoja kueleza nini, kwa nini sababu za kumzika nyumbani na nini, evidence zile za picha za huyu binti na nini, wasiwasi muhimu, lengo la kumzika pale ni kwa sababu ya haki ya mtoto. Hivyo yeye afukuzwi, yeye pale ni nyumbani kwake, lakini tunahitaji mtoto azikwe na ni mume wake azikwe kwenye nyumba yake. Basi kwa hiyo yani watu watano waliojiwa, watu kama watano ndani kwa ushahidi upande wetu. Kwa hiyo tukaondoka jana saa 8, tukaambiwa turudi leo kwa ajili ya hukumu.
Umeona eh? Hicho ndo kilichohukumiwa. Alafu sasa unajua wakati wakizungumza yao yote pamoja na mwanasheria wao na watu waliotoa ushahidi, kuna picha ziliwahi kuenea za huyo mke wa marehemu za utupu.
Ndio, umeona maneno.
Ehe.
Wakati yuko ni ndoa.
Akiwa kwenye ndoa yake. Yes. Ambao pia nasikia ilishawahi kuleta mvutano baina yake na mumewe. Hizo picha zipo na watu wanazo, na kipindi hiki cha msiba watu wamezieneza sana. Yaani kwamba ndo huyu ndo huyu ndo huyu anayezuia mume wake asizikwe, ndo huyu mume wake asizikwe.
Huyu mwanamke ndio huyu.
Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya utetezi wao pale kwamba wana hofu na nini mbele ya mheshimiwa na nini, na mheshimiwa zile picha alitumiwa akaambiwa hizo mna ushahidi, waliulizwa mna ushahidi, mna uhakika ni yeye, akaambiwa tuna uhakika. Kwa hiyo akazipata.
Jana hiyo hiyo yeye huyu jaji aliuliza mna uhakika na hizo picha mnazo? Yeye akaambiwa ndio. Kwa hiyo mwanasheria akanani akatumiwa, jaji mkuu akatumiwa na mwanasheria, na hiyo ndio evidence kubwa hivyo. Sasa tunajua yani huyu dada anapuliza kinoma noma hapa wenyewe. Leo tumeona picha la kwanza, kaja mganga akampa kitu mkononi aingie nacho kule ndani, tukawa tumeona. Kwa hiyo kabisa tukae pembeni tuanze maombi, piga maombi, ndio Mungu akasaidia. Mama ametoka mle, basi tulishindwa kuingia, kila mtu tumbo zilikuwa zinauma kwa sababu tunasubiria hukumu. Kwa hiyo tukawa tunasema sasa mganga huyu kampa kitu pale na kuwaje? Tukaanza kusali, ndio hatujajua kama atakaa au vipi. Kwa hiyo sasa hapa ndo tunaingia hapa nyumbani, hapa ndo tunakutana kwanza hapa mwanzo, kwa sababu pale kwake alifunga geti. Kwa hiyo sasa tunasubiri kama ni mwanasheria nadhani ataleta ile document sasa. Picha ndio zilizomponza kapoteza haki yake. Yaani je, kifupi hatuna shida na mali zake. Hamna mtu, familia yote ina hela, kila mtu ana miji yake. Hamna hata mwenye njaa, nikwambie ukweli, hata mmoja. Yaani wote tuseme tu kwa kifupi ni wale matajiri ambao wanajiweza. Hamna mtoto anatetea tu haki ya mtoto wake basi. Huyo mtoto na huyo bado ni binti mdogo, leo kesho ataolewa. Sasa akija kuolewa, kumbuka dunia imebadilika, wanaume sasa hivi na wenyewe sio kama zamani kwamba wewe umeolewa mtoto mdogo na wewe utakuja kupewa mji na baba huyu, uongo. Alafu kuna leo tena mama umechoka, kama ni biashara, biashara zimefeli, huyo mtoto unamweka wapi sasa? Ukiuza nyumba labda. Si kwanza wewe huwezi amini kaja leo kwenye hukumu. Mimi mwenyewe siwezi, mimi tumbo linaniuma. Mimi nimefika naumwa tumbo, lakini yeye wala mkavu, yani mkavu, mkavu haswa. Yaani hatujajua kacha. Kwani kuna mtu amesimama? Yaani hata mngekuwepo pale hamna mtu angeongea. Ni tumejitupa kwenye magari tukaanza safari. Hivi watu wako mochwari sasa hivi. Tumemwacha huko ya. Tulimwacha hata hajatoka kwenye hicho chumba, kwa hiyo sijui kinachoendelea. Yaani aamini kilichotokea. Hana haya, nakwambia mimi siwezi. Haya sasa tugia, nakwambia wiki mbili watu tujaenda makazini, wiki mbili zilizosimama. Hapa tukizika unaanza kumwogopa hadi bosi. Unaingiaje ofisini mkavu? Mtoto mdogo anatusumbua kiasi hicho, inaumiza sana.
Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa hivi watu wanajiandaa na maziko.
Nimemsikia dada marehemu anazungumza kuhusu mganga kuja, nani mke wa marehemu amekuja na mtu mganga mahakamani. Yeye amemjuaje kama ni mganga? Sio ndugu yake, pengine ameongozana naye tu
Sijui sasa. Pengine inawezekana kampa kitu kashika mkononi.
Anasema kampa kitu.
Lakini tunajua Mwijaku jambo likitokea, yani unajua watu wanaongea vingi wewe.
ili kubadilisha hukumu.
Kuna maneno mengi yanazungumzwa wewe kwenye huu msiba.
Mambo mengi. Yaani unaweza kujitikisa hivi.
Hey.
Watu wakatafsiri.
Umetetemeka.
Yeah.
Kumbe mwenyewe umejinani tu.
Sasa huyo mtu inawezekana akawa ndugu yake, hata sio mganga, lakini mganga. Kwa sababu siku zote unajua wanasema kuna mganga mle ndani. Tangu msiba umetokea, wanadai kwamba mle ndani yuko yeye na mashoga zake na mganga wa kienyeji, ndio vitu wanavyoviongea.
Kwenye ile nyumba.
Kwa hiyo inawezekana hata sio mganga, lakini sasa lishatokea jambo.
Ubaya wote lazima ukuangukie.
Jambo ndio lishakuwa jambo.
Kwa hiyo mchana leo anazika. Kwa
Wamesema wanazika leo leo kwa mujibu wao, kwa mujibu wa dada.
hiyo mke wa marehemu hataki kusema kate rufaa, wakati of course rufaa ni haki yake, lakini hataki kata rufaa kama mwili tayari wameshazika, ataruhusu kweli mumewe afukuliwe?
Sasa sijui, lakini wao ndo
Jamani, kama mambo ya rufasi yanafanyika sasa hivi mapema,
Rufaa lazima uandike, haiwezi kwa leo leo. Yaani rufaa lazima uandike, ina process.
wafukue tena.
Sasa rufaa kama akituma rufaa,
Sidhani kama atafika huko, kwani yeye hana watu wazima watakaomshauri?
sasa maana ya kukata rufaa maana yake nini?
sasa umeambiwa atakata.
Yaani sioni
Si ndio nasema?
Kwa sababu Husna ukisema kwamba bwana uone kama kwa sababu kuna watu wazima watamshauri, hata kwenye hili alilolifanya ni kubwa zaidi,
kama atafika huko bwana.
Ila kubwa jamani.
kwa sababu hili alilolifanya lenyewe hii kuisafisha ni kaniki na sabuni ya unga kuto kutakata
Ni kubwa pia.
Na dawa ya madoa.
ina madoa kabisa, kwa sababu hii alichokifanya ni muhuri wa chuki katika baina ya familia zote mbili.
Sana.
Je, wazazi wake hawakuwepo kumshauri haya asiyefika huko?
Wanasema lakini mama yake mzazi alikuwepo, alikuwa naye mama mzazi alikuwepo.
Unaona shughuli hiyo?
Sasa sijui walikuwa wanakubaliana nini.
Ni mtihani Husna.
Lakini unajua bwana, swala la msiba, swala la kuzika, mtu akishakufa, yani watu mkubaliane tu maziko yafanyike, mumwache mtu apumzike.
Yeah. Na binadamu akikufanyia mabaya usiwe mtu kusema kwamba oh, pengine atabadilika kesho. Akikufanyia ubaya basi kesho anaweza kutoa ubaya mwingine.
Kabisa.
Cha msingi nyie kuwa na tahadhari tu jinsi gani mtamaliza ya mambo ili maisha mengine yaendelee.
Na uzuri ni kwamba wamemwambia hawataki chochote, na ndio alichokisema makani.
Chochote.
Hawataki chochote, hawataki ile nyumba ndugu wa marehemu hawataki. Kwa sababu kila mtu anajua, kila mtu ana uwezo wake. Wanasema ile nyumba ni yake na mtoto wake.
Unajenzi.
Hawana shida hiyo.
Hawana shida.
Hawana shida. Lakini wao watakiwe marehemu azikwe
Aziko
Apate haki yake.
pale hapa yake yake.
basi nyumba pale baki iwe mali ya mtoto. Kwa hiyo mama pia akae pale mwenyewe anavyotaka.
Basi.
Na nyumba ibaki ya mali ya mtoto, kwa sababu pale pakishazikwa ina maana nyumba haiwezi kuuzika.
Haiuziki kupangishwa pale
Wala kupangisha ni mtihani. Yaani hakuna.
Kwa maana hiyo pale itabidi yule mwanamke aendelee kukaa pale.
ni kwake, mali yake na mwanae.
Ndugu simuona amekwambia, ndugu amesema hatuna shida na mali, sisi tunamtazama mtoto.
Akae ni kwake.
Mtoto ni kweli kabisa.
Kwa sababu kama binti labda alishafanya eka eka fulani na mahakamani zimefika, watu wanazo. Kwa hiyo pengine ndugu hawana imani na kitendo alichokifanya, pengine huyo unaweza ukamleta hapa ili sasa kujilinda sisi na heka heka zako ulizozifanya.
Ndio hicho.
Mtoto tuhakikishe mali yake inakuwepo.
Mali ya mtoto, tuhakikishe usalama wa mtoto, atakuwa na uhakika na nyumba yake.
Kwa sababu hata hao ndugu hawana uhakika wa kuishi ya Mungu mengi. Kwa tusipofanya kuandaa maandalizi ya mtoto hapa kabisa, atakuja kuteseka.
Baadaye tutajuaje?
Utajuaje?
Kwa hiyo pale ni kwake.
Nimependa sana ndugu kwa Zagea walivyosema kuwa sisi hatuna shida na mali, tumstiri ndugu yetu, tuache tufanye mambo yetu.
Hawana shida, hawataki.
Misingi. Yaani familia kama hizi ni misingi moja.
Misingi
Ni watu wenye kujiweza.
Misingi. Familia mkilelewa kwenye misingi toka mwanzo mpaka hivi inakuwa.
Sawa. Vipi mke wa marehemu mpaka sasa hivi yuko wapi tunapozungumza?
Sijui.
Kwa maana pale msiba si ulikuwa haupo, watu si wametawanyika ama?
Wao walikuwa walifukuzwa na geti lilifungwa.
walikuwa wanakaa kwa jirani, kwa hiyo
Walikuwa wanakaa nje nje tu wanadanki danki.
Kwa hiyo baada ya hii kesi mahakamani, geti
Wao wanachoenda pale ni
msiba unarudi.
limefunguliwa.
kuzika tu, na nafikiri baada ya kuzika wanasepa.
Kuzika wana okay.
Sidhani kama watakaa
Lakini msiba maana lazima utakuwepo leo pale ili
pale
Utakuwepo pale ndio.
kuzika.
pale pale, si nyumbani kwake pale. Kwa hiyo mke naye itabidi arudi nyumbani kwake.
Sasa swali, hajamzike mumewe?
Yaani kwake arudi kabisa nyumbani kwake mwenyewe, si kwake wenyewe.
Yaani wao hawana shida, wameshakwambia.
Hana shida, pale ni kwake. Yeye arudi zake kwa.
Nyinyi mnaona kwenye upande wa aibu au kutokuweza?
Simuoni huko. Uso umembona haya Gea.
Umuone kwenda kuzika?
Amna, atarudi.
Uso umembona haya kwa eka eka hii.
Humuoni kwenda kuzika?
Simuoni.
Lazima azike.
Ataenda bwana.
Lazima azike.
Basi kama ni haya ingeanzia mahakamani.
Simuoni.
Lazima azike.
Utakwenda.
Yaani akienda nitajua binadamu kweli sasa hivi tuna utu. Akienda yeye.
Hapana.
Tupo hapa Gea, fuatilia.
Ila ndo hivyo maisha bwana, jinsi alivyo mtu riziki yake mwenyewe kapambana mwenyewe nakuja kuleta mtafaruku. Leo hii anazikwa, watu wanatawanyika, kila mmoja imekuwa nyumba sasa haina mwenyewe.
Kabisa.
Anakosa ndugu wa kumuombea.
Unaona sasa
Mwenyewe mke, yani halili, ndugu zake hawakai kwa kituo kumlilia ndugu yao.
Wakai kwa kituo kweli.
Walikuwa wanadanki danki tangu mwanzo, na amekufa tangu tarehe 16.
Kwa sababu
Hebu imagine.
Hebu niambie, kashaeka matuta kwenye familia.
Ulitegemea umejenga nyumba yako, hata ukitangulia ndugu zako wakae na familia yako kukuombea.
Walie kwa pamoja.
Maana unapokaa pamoja wanakuombea.
Una shughuli.
Sasa leo umetafuta, lakini watu wanakukimbia.
Watu wako mahakamani.
Kwani nyumba yako hawaji kukuombea maghfira.
unaona sasa
Mungu atupe mwisho mwema, mke mwema, omba upewe mke mwema.
mke mwenyewe ndo hivyo eka eka.
Hiyo ndo
Na unaambiwa Mwijaku katika sauti ya marehemu kama ndio anayaona haya, sijui atatoa kauli gani, kwa sababu tunafundishwa mambo mengi sana. Kwanza kifo ni ibada, lakini jinsi gani unavyoimaliza wewe safari yako ya mwisho. Ukiwa na mkanganyiko kama huu Husna Abduli Gea Habibu, zahma yake inakuwa ni kubwa sana.
kwa kweli kama anaona na kusikia
Tumwombee pumziko jema tu.
Mungu ampe kauli thabit na mweke sehemu ambayo anastahili.
Amin, amin, amin.
Ushanielewa eh?
Da. Ngoja tuone itakavyokuwa leo. Sababu najua yani jambo halitokosekana. Sijui lakini
Jitahidi uende Gea.
Yeah.
naenda.
Nimekutuma.
Mimi ndio maana mambo kama haya mimi nishaandikaga zamani kabisa kwamba bwana mimi nitakapotangulia.
Naenda. Jose ushaandika?
Nimeshaandika.
Jose Mara.
Yaani yeye msihangaike, kuna advocate wangu mimi mwanasheria anaitwa Muina, Vincent Muina.
Kakuandikia kila kitu.
Tumeshamalizana muda mrefu kabisa.
Umeandikaje Jose?
Mtu apata shida nyingi. Sasa siku nikitambulia ndio atakuja huyo. Huyo bwana.
Eti umeandikaje Jose? Usi nataka kujua. Kaandika nini Jose Mara jamani?
Na peji karibu 7 mimi.
Wosia.
Mama we. Peji 7.
Peji 7 usinabulugea.
Sasa Jose Mara, unaanza kutupa mashaka.
Mashaka gani?
Peji 7.
Zote za nini
Peji 7.
Umeacha nini?
eti?
Umeandika vitu gani Jose Mara?
Ndio mtakuja kujua sasa.
Au una ndege private wewe, wanaita nini?
Sasa ukakuta
Mtakuja kujua.
Wanahitaji private jet.
magorofa tunaopishana nayo yake Jose Mara.
Maelezo mengi sana.
Kumbe ya Jose Mara.
Shaelewa.
Jose umefanya jambo zuri kuandika. Ndio sikufiche, pia unaondoa msuguano wa ndugu.
Msuguano.
Tunashauriwa vile vile kuandika wosia. Moja kati ya jambo ambalo tunashauriwa sana kuandika
Leo si.
Kabisa.
wosia, na wosia sio uchuro.
Japo watu wanasema kwamba itakuwaje?
Itakuwa hiyo.
Niandike wosia, wanaogopa hiyo kama uchuro. Lakini hizo?
Huyo mshindi wa mchongo pesa?